Na msaada wao, uwe makini na huruma zao, uwe makini na hongera zao, uwe makini nazo pole zao. Wamevaa ngozi za kondoo, hao wameficha makucha yao. Ukague na mikate yao, hao wameweka sumu zao. Wamevaa ngozi za kondoo, hao wameficha makucha yao. Ukague na mkate wao, hao wameweka sumu zao.
Karibuni wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku 1. Tunasema kwamba ati rais mstaafu ati anaitwa kwa jina la Mzee Laurent Desire Kabila alisema tusisaliti Kongo hata siku moja. Tunajua kwamba kuna wandugu wengi ambao waliingia katika siasa ya Paul Kagame pamoja na afsa ya Corneille Nangaa, M23, Sauvons le Congo na vinginevyo, hawakujua kilicho ndani. Baada ya Paul Kagame, rais wa Rwanda, kuhakikisha ya kwamba malengo yake yalikuwa kuchukua udongo na kuupatanisha au kuunganisha pamoja na udongo wa Rwanda, ndipo watu wengi walistuka. Nasi tunakuja kuhakikisha nyinyi muko Wakongomani, msidanganywe na siasa ya hawa watu kama mlivyosikia wimbo. Kwa hiyo rudieni wandugu, kama vile mtoto mpotevu alipojikuta kwamba mazingira aliyonayo si mazuri, basi aliomba msamaha na kurudi kwao. Nasi tunawaomba, tunafungua mikono, rudieni, sababu mliingia kwa siasa ambao hamkujua. Labda mliongwa pesa, labda mlidanganyika, labda siasa iliwapitia mukakuwa munaahidiwa macheo. Sasa mambo yanagangana. Mnajua vita vya mashariki wa Kongo ambao walikuwa wanakusudia kwamba watafika Kalemi, waende mpaka Malubumbashi, waondoe Rais Tshisekedi katika madaraka. Mambo yanagangana, hakuna njia tena, inakuwa MONUSCO ikuja na mambo mengine. Tunasema ya kwamba watoto wapotevu, rudieni. Rudieni tafadhali, msije kuangamia katika vituko, sababu hata mababu waliofariki hawawezi kukubali kitendo ambacho mnachokifanya. Na mnajua ikiwa ulisaliti yule ambaye alikudanganya hata kuwa na uhakikisho na uhakika kwako, sababu atajua jinsi ulivyosaliti na unaweza saliti tena. Wanasema kia bibwara, ni kusema ulisaliti, unaweza saliti. Kwa hiyo hawatakuwa na uhakika na nyinyi. Tunawaomba rudieni, sababu Kongo inahitaji Wakongomani waijenge kwa kutafuta amani. Kwa hiyo wote ambao waliingia katika M23, afisa ya Corneille Nangaa na makundi mbalimbali, rudieni tafadhali, Kongo inawahitaji, msidanganyike au kudanganywa na siasa ya wabeberu. Kwa hiyo tunawaomba rudieni. Kuna watu walianguka kwa wakati wa RCD, kuna watu walianguka katika nyakati mbalimbali za siasa Wanyarwanda ambao walikuwa wakigeuza siasa na wanapindua, na badala walikuwa wanashindwa na wataendelea kushindwa tu. Msifikiri kwamba mtusi Mkongo atafaulu, hawezi faulu, atashindwa na atazidi kushindwa. Kwa hiyo rudieni Wakongomani, ili sote tupate kujenga Kongo yetu kwa amani. Chao.